Kwa majina anaitwa Wizman Mwashibanda. Kuhusu tukio la jana kuhusu mvua kwenye familia ya ndugu Mawazo Mgale, radi ambayo imeua watoto wawili na mama ambaye yupo hospitalini anatibiwa pamoja na baba ambaye alipata nafuu hiyo hiyo jana. Jinsi tukio tulipofika lilivyokuwa, baba alikaa ndani kwenye nyumba kubwa akiwa na mtoto mdogo wa miaka 4 Mizinara. Alafu mke wake ambaye naye yupo hospitalini alikuwa jikoni akiwa na mtoto wake mkubwa. Pia kuna mtoto mwingine mkubwa ambaye alikuwa kwenye nyumba nyingine akiwa na waweka kuku vizuri. Hivyo mvua ilianza kwa baba yake, ikampiga mtoto akaanguka chini, baba yake ikamgandisha miguu. Ikaingia jikoni, ikampiga mama, ikaingia kwenye nyumba nyingine ambako kulikuwa mtoto mkubwa ambaye alikuwa na kuku humo na mwenyewe ikampiga, ikamwangusha chini. Hivyo baba baada ya kupata fahamu akawaita majirani na kuja kumsaidia kuwachukua wale majeruhi ambao hawakujua kwamba wamekufa. Taarifa baada ya kufika Mbozi Mission, madaktari wakathibitisha kwamba watoto wale wameaga dunia na mama akaendelea na matibabu.
Naitwa George Makaku Sirwamba. Mimi mwenyewe binafsi nasikitika sana, sijawahi ona jambo kama hilo, tukio kama hilo.
Mimi naitwa Ezekia Samuel Kayera, mwenyekiti wa kijiji. Nilikuwepo pale Rwati nikijenga darasa la shule ya sekondari, ndipo nilipopigiwa simu kwamba kuna tukio la mvua huku limejeruhi watu. Bahati nzuri tulikuwa na mtendaji wa kata pale pale. Tulipoanza tuendelea kuzifuatilia zile habari, tukapata kweli kwamba wale watu wa Mbozi Mission, tukampigia simu baba yake akatuhakikisha kwamba wale watu kweli wameshakufa. Ndipo nikampigia mtendaji wa kata, tukaanza kushughulikia swala la kupata PFC ili kufika kwa ajili ya matibabu Mbozi. Tulipofanya hivyo kweli wale walikuja na pikipiki pale, wakashuka Mbozi, wakashuka kituoni, nikampigia mtendaji wa kata akawaandikia barua, wakaenda Mbozi Mission. Kwa hiyo mpaka ndicho kilichofanyika jana, mpaka hivi leo hivi tuko msibani hapa.